The good thing about me, I have accepted that hii ugonjwa ishaniweka chini. Sawa. So the next big thing ni msimiss event, mkuje tu mwambie mamangu pole. Sawa. I'm very sure hii mwaka haiwezi isha. Si niliwaambia? I told you this year, but I have accepted it wholeheartedly. Unajua kukubali ni kitu mzuri, sawa. It's okay. Kuna watu watakuuliza, oh, utakufa lini? Oh, hujakufa bado. Yes, the day will come, and when it comes, don't miss the event. Just come home, say hi to mom. No, sahi hata niliamua tu kukunywa kabisa juu nilishindwa kucontrol. Ni kidney si moja ilifail, wanafaa kutoa, hata niliwaambia wasitoe na liver. Sasa si hata wewe mwenyewe utashindwa, utadu.
Bado hamuniaminingi watu wangu, wakati nakuja hapa nawaambia for someone to trend on TikTok throughout amelipia a very very heavy price. Hamuaminingi. Nikiwaambia watu wana join cult juu ya popularity pale TikTok, wanaingia altars zingine very dangerous to get out. You people never believe. These people sacrifice even their own lives. Nyinyi watu hamuaminingi. Tulikuwa na Chira hapa, watu wa pale TikTok walirushania, maliza na fulani, wakarusharushania hiyo kifo hivi kama mpira. Hiyo ikapitia. Sasa hivi umesikia Peter Kioi amesema aje? Mumejisikizia na masikio zenu. Eti yeye ashakuwa sure, 100% sure kwamba anakufa hii mwaka. Yeah, mumesikia? Peter ashaamua nini? Anakufa hii mwaka. Yeye ashaamua na ashakubali wholeheartedly na akaamua sasa the remaining days ni kukunywa pombe ndio atakunywa. Are you still calling that one normal? No. That was the price, that is the price he is paying off. Ile kutrend amekuwa akitrend hizo masiku, huku kuokota pesa kwa mitandao, kupata the popularity, kuenda kwa ma TV because of whatever he says on TikTok, whatever you have been seeing this guy akifanya TikTok. The price he is paying for that ni kifo. Na ikiona hivyo imeshindikana kutoa kafara, na wale wenye ni wa karibu sana, you have to be careful. Those gifters, you have to be careful because ikiwezekana at all kutakuja option ya huyu mtu kutoa kafara, atatoa the one will be available. But sahi since hakuna, ashaamua yeye mwenyewe kujitoa. TikTok guys ni cult. And if utaingia TikTok without wewe kujua unaenda kufanya nini, you will get lost, utapotea. Na ile kupotea utapotea, it's ile kupotea that you'll never find yourself again. And even if you will find yourself, haitakuwa the same. Life yako haitakuwa the same as it was before. Watu wanauza life zao, watu wanauza dignity zao. Kifo zimekuwa kila mahali TikTok. You people think it's normal. Very young people wanapoteza maisha yao kwa unknown circumstances. You think it's normal? Mnaona hapo watu wakiishi kutrend, wakiishi kufanya fanya sijui nini, oh sijui nini, oh mtu anatoa suruali anaonyesha kasusu kake ndo aendelee kutrend, na bado that person, you will never hate that person. In fact, some of you will be calling them your role models. Nyako is my role models. Nyako amefanya nini? She will come on social media repeatedly, waambie venye ameenda kwa mganga, venye hata alilala naye na mganga, venye ameishi kujiuza, waonyeshe yeye akinyonga life at her age, waonyeshe akifanya disgusting thing, na bado mta choose her. You think it's something normal? No, you are being controlled. You are being controlled spiritually. For you to like this person, kuingia kwa life zake, kusikiza whatever she is saying, unakuwa controlled. Hizi ndizo cult watu pale TikTok wana join. Some of them are not even sorry. Some of them didn't know the consequences. Wengine wanajua ma consequences kama sahi. Wanajua consequences kama sahi wakati already washauza madignity zao, souls zao, so kutoka ni ngumu. Kutoka ni ngumu. Alafu a normal person, mtaona a normal person ametrend 2 weeks, amesahaulika, kina Benasoft.
Walitrend wakasahaulika, sijui kina nani. You'll be asking yourself, kwa nini walitrend wakasahaulika? Kwa nini? It's because hawakujoin hizi cult zenye watu wanajoin kwa social media. It's because they chose kuishi life mzuri than kuishi life ya sacrifice every time. Peter Kioi si ni mwenye amekuwa poa juzi. What happened to Peter Kioi? Imefika aje aseme kwamba anakufa hii mwaka? Alijua aje anakufa hii mwaka? Maswali mingi ziko pale. But jibu ni eti akijoin whatever he joined, he knew the consequences and he was ready to suffer the consequences. He was very ready. Very ready. Hii ndio matokeo ya kutaka fame. Nyinyi watu wenye mnazunguka ati fame, sijui kwa nini watu utamani fame. Fame is not something yenye utatamani. Fame is not something you will love. No. Fame si kitu yenye mtu, mi sijui, Mungu asaidie, but fame si kitu yenye mtu anafaa kujivunia. Wachaneni na fame watu wangu. Wachaneni na fame watu wangu. Kama haijakufikia naturally from God, ile Mungu amepanga, wachana nayo. Kama Mungu hajaidirect kwako, usiforce. You ni upcoming content creator, upcoming TikToker, usikubali upelekwe kwa anything at your cult whatever. Usijaribu kukanyanga any altar eti unaongezea love kwa media, popularity kwa media and whatever, because the consequences will be very heavy. Uliza Peter Kioi anaingia live analia, na alikuwa mwanaume, ni mwanaume very strong. Uliza Peter Kioi. Juzi mmeona mwingine mwenye sitasema ameanikwa kinembe yake juzi. Saisi yako Maldives ama ni Maldives ama whatever. Si yako vacation? Yeah, yako vacation in the most expensive hotel. Yes. After kuanikwa mwingine yako kulienda aje? Nyako si alianikwa and then akafungua what? Nyako Foundation. And what did I tell you guys? A lot of people when you fungua foundation, that is the way of reaping money from people. So utakuwa wanachukua chukua pesa zenu in the name of niko na foundation, hakuna foundation iko hapo. Foundation mtu akifungua tena anataka kukula pesa kutoka kwa wazungu. Wazungu akivisit Kenya, oh, I have a foundation protecting kids, supporting them, sijui nini. Nyinyi pia mnatuma pesa thinking zinaenda kusaidia, but no. Every time these people wana trend wakiwa uchi, something good happens to their lives. Peter alikuwa na drama kama hizo kidogo kidogo, tukamwona ako Dubai na Nyako. Watu. And you people utajitokezea hapo anze kupost your loved ones kwa hizi media. Oh, umeoleka unapost kidogo kidogo, kamarriage kako kamesambaratika, kameisha in a way that you can't even explain. Mungu atusaidie na Mungu atufungue macho ya kiroho. If unaishi mambo ya digital life, Mungu akufungue macho ya kiroho. You will see things in different way wenye unaziona saa hii. Mungu tu peke yake ndiye anaweza tusaidia.